بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
كاف ها يا عين صاد.
Kaf Ha Ya Ain Sad.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Huu ni ukumbusho wa rehma ya Mola wako mlezi kwa mja wake Zakaria.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Alipomwita Mola wake mlezi kwa siri.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Akasema, Mola wangu mlezi, mafupa yangu yamedhoofika na kichwa kinameremeta kwa mvi. Wala Mola wangu mlezi sikuwa mwenye bahati mbaya kwa kukuomba wewe.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Na hakika mimi nawahofia jamaa zangu baada yangu. Na mke wangu ni tasa, basi nipe mrithi kutoka kwako.
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Atakaye nirithi mimi na awarithi ukoo wa Yaakub. Ewe Mola wangu mlezi, na umjalie awe mwenye kuridhisha.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Ewe Zakaria, hakika sisi tunakubashiria mwana. Jina lake ni Yahya. Hatujapata kumpa jina hilo yeyote kabla yake.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Akasema, ewe Mola wangu mlezi, vipi nitakuwa na mwana na hali mke wangu ni tasa, na mimi nimeshafikia ukongwe katika uzee.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Akasema, ndiyo hivyo hivyo amesema Mola wako mlezi. Haya ni mapesi kwangu, na hakika mimi nilikwisha kuumba wewe zamani na hali hukuwa kitu.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Akasema, Mola wangu mlezi nijalie ishara. Akasema, ishara yako ni kuwa hutasema na watu kwa masiku matatu na hali ni mzima.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Basi akawatokea watu wake kutoka mihirabuni, akawaashiria, msabihini Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Ewe Yahya, kishike kitabu kwa nguvu, nasi tulimpa hikma angali mtoto.
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
Na tukampa huruma itokayo kwetu na utakaso, na akawa mcha Mungu.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Na akawa mwema kwa wazazi wake, wala hakuwa jabari muasi.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Na amani iwe juu yake siku ya kuzaliwa, na siku ya kufa, na siku ya kufufuliwa.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Surat Maryam imeteremka Makka. Hii ni sura iliyoteremka Makka na hamna aya za Madina ila aya 57 na 71. Hisabu ya aya zake ni 98. Imeanzia kwa harufi moja moja kama sura nyingi nyinginezo. Ndani ya sura hii kipo kisa cha kuzaliwa Yahya bin Zakaria alayhi salam. Zakaria alitamani mwana na hali kesha fikilia ukongwe na mkewe ni tasa. Na kimetajwa pia kisa cha Bibi Bikra Maryam alayhi salam na kumzaa kwake Masih alayhi salam. Kisha kikatajwa kisa cha Ibrahim alayhi salam na wito wake kulingania upweke wa Mwenyezi Mungu na alivyomtaka babake aache kuabudu masanamu na majibizano yao yaliyojiri kwa ajili ya masanamu na madaraka ya sheitani. Pia wameashiriwa manabii wengine katika dhuria za Ibrahim, nao Ismail na Ishaq na dhuria wa Ishaq. Tena kikagusiwa kisa cha Idris alayhi salam, na tena Mwenyezi Mungu Subhanahu akataja habari za waliofuatia wakaja baada ya manabii, watu watiifu na wengine maasi. Na akataja kuwa pepo ndiyo malipo ya waumini na moto ni malipo ya makafiri. Na akazitaja hali za makafiri katika Jahannam. Na tena Subhanahu akagusia ya wapotovu wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana. Na Subhanahu amebainisha cheo cha Qur'an na amewaonya makafiri na amepiga mifano ya watavyoteketea wanaoasi manabii. Na akaashiria kwamba hao wamepotea kabisa, hawakuacha hata ukumbusho. Hizi harufi moja moja za kutamkwa zinaonyesha kuwa Qur'ani ni muujiza ulioundwa kwa harufi na pia ni kuwazindua watu waisikilize. Ewe mtume, hizi ni hadithi za Mola wako mlezi kwa rehema yake kueleza kisa cha mja wake na nabii wake Zakaria pale alipomwelekea Mwenyezi Mungu na akamwomba kwa siri wasijue watu. Akasema, Mola wangu mlezi, mimi nimekwisha dhofika na kichwa changu kimejaa mvi, na mimi sikuwa na bahati mbaya pale ninapokuomba, bali bahati yangu siku zote ni nzuri, unaniitikia ninapokuomba. Na mimi ninaogopa kuwa jamaa zangu hawatashika vyema amri za dini baada ya kufa kwangu. Na mke wangu bado ni tasa, hazai. Basi niruzuku mwana, kwa fadhila yako atakayeshika pahala pangu kwa watu wangu baada yangu. Anirithi elimu na dini, na awarithi ukoo wa Yakubu falme. Ewe Mola wangu mlezi, na mjalie awamaridhia kwako na kwa watu. Akaitwa, ewe Zakaria, sisi tunakubashiria habari nzuri kuwa utapata mwana, na jina tumemwita Yahya, hatujapata kumwita mtu yeyote kwa jina hilo kabla yake. Zakaria akasema kwa mastaajabu, ewe Mola wangu mlezi, vipi nipate mwana na hali mke wangu ni tasa, na mimi nimo katika miaka ya ukongwe? Mwenyezi Mungu akamfunulia mja wake Zakaria, mambo ni kama ulivyobashiriwa, na kwamba kupewa wewe mtoto juu ya ukongwe wako na utasa wa mkeo ni jambo jepesi kwangu mimi. Wala usiyaone hayo kuwa ni mbali na hayawezi kuwa, kwani mimi nilikuumba wewe kabla yake na hali hukuwa kitu chochote. Zakaria akasema, ewe Mola wangu mlezi, nijalie alama ya kuonyesha kuwa nitapata hayo ulionibashiria. Mwenyezi Mungu mtukufu akasema, alama yako ni kuwa hutaweza kusema muda wa masiku matatu, nawe ni mzima wa hisia na ulimi. Zakaria akawatokea watu wake kutoka kwenye msala na akawaashiria wamtakase Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Yahya akazaliwa, akakua na kisha akapata wito na akaamrishwa yatende yaliyomo katika Taurati kwa juhudi na kuazimia. Na Mwenyezi Mungu alimpa utotoni mwake elimu ya dini na kufahamu hukumu za sharia. Mwenyezi Mungu akampa tabia ya huruma na utukufu wa nafsi Na akamjenga katika ucha Mungu. Na Mwenyezi Mungu alimjalia mwema mno kwa wazazi wake wote wawili na akiwafanyia hisani. Wala hakumfanya wajeuri kwa watu, wala awe mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu. Na salama na amani iwe kwake. Asipatikane na madhara wala maudhi siku ya kuzaliwa kwake, na siku ya kufa kwake, na siku atapofufuliwa kuwa hai tena.